Yes, ni Zoomer Online TV ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikushukuru sana wewe ambaye umechagua kusubscribe Zoomer Online TV, lakini pia umechagua kuigusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Wewe ambaye bado hujafanya hivyo, hakikisha tafadhali unabonyeza subscribe, lakini pia unaigusa alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na wewe pia uweze kupata taarifa zetu zote za msingi. Lakini kushukuru pia ambaye umetuma komenti yako. Nina muda kidogo sijasoma komenti za wadau wetu, lakini nikuahidi leo kwenye story hii nitakuwa nasoma komenti yako, hivyo cha msingi endelea kubaki nami. Mwisho kabisa wa story hii nitakuwa nasoma komenti zote za wadau wetu ambazo wameweza kuzituma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Leo nina taarifa kubwa sana kuhusiana na mchezaji Pape Ousmane Sakho. Mchezaji huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ameweza kufunguka rasmi kuhusiana na nini ambacho kilimfanya aweze kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku akimhusianisha sana Sadio Mane, mchezaji huyu ambaye aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora Afrika. Karibu sana niweze kukujuza taarifa hii sasa kwa undani, wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Ikumbuke kwamba imepita wiki kadhaa ama zimepita wiki kadhaa tangia kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Pape Ousmane Sakho aweze kutoa tuzo ya bao bora kwenye michuano ya Kafu, bao ambalo liliingia kwenye kinyang'anyiro cha michuano ya kombe la shirikisho Afrika akifunga timu ya ASEC Mimosas Februari 13 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bao hilo alilifunga kwa tiktaka akimalizia mpira wa krosi tamu iliyotoka kwa beki Shomari Kapombe na kumfanya Sakho kuweza kubeba tuzo akimbwaga Zohar Montaraji wa Morocco aliyecheza Wydad Casablanca, ambaye pia aliweza kuingia kwenye fainali. Waliingia wote kwenye fainali hiyo ama kinyang'anyiro hicho cha bao bora, na Sakho akaonekana kuwa bao lake lilikuwa ni bora zaidi. Siku ya tuzo nchini Morocco, Pape Ousmane Sakho alionekana kuzungumza na nyota wa Bayern Munich, hapa namzungumzia Sadio Mane, na kocha wa timu ya taifa ya Senegal, hapa namzungumzia Aliou Cisse, na nyota huyo ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza ni kitu gani ambacho aliweza kuzungumza na wakali hao wa gemu ama wakali hao wa michezo, ambapo tumezungumza na Pape Ousmane Sakho akiwa pale Misri ambako klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, ambapo aliweza kuzungumza na kusema hapa namnukuu, anasema Sadio Mane ni nuru yetu na ni mtu mnyenyekevu sana. Alinipongeza na kunitia moyo kwa kuniambia kuwa naweza kufanya vizuri zaidi, naweza kushinda tuzo aliyoshinda yeye mara mbili. Aliniambia niendelee na kazi na nitoe kila kitu ili kuisaidia timu yangu ya Simba. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kumwambia, lakini akaendelea kusema ni mara ya kwanza tulikutana, lakini wakati mwingine tulizungumza kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Kama nilivyosema, Sadio ni mtu mzuri na mnyenyekevu sana. Aliweza kuzungumza hivyo Pape Ousmane Sakho. Hivyo Sadio Mane aliweza kumwambia Sakho aendelee kuisaidia klabu yake ya Wekundu Msimbazi, na huenda ndo sababu kubwa iliyomfanya Ousmane Sakho aendelee kucheza katika klabu hiyo, huku akifikiri kuhusiana na ishu nzima ya huenda akafikia mafanikio yake kwa asilimia kubwa kama ataendelea kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kumbuke kwamba ofa kubwa ziliweza kuletwa mezani zikimzungumzia Pape Ousmane Sakho, kwa maana kwamba zikimuhitaji timu hizo zikimuhitaji, lakini tunaona kwamba dili hilo mabosi pamoja na Pape Ousmane Sakho peke yake waliweza kutolea nje. Hivyo ataendelea kukipiga ama atakuwa anaendelea kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sababu kubwa ni kwamba Sadio Mane aliweza kumwambia Pape Ousmane Sakho ahakikishe anaisaidia timu yake ya Wekundu wa Msimbazi ambayo imempa heshima ya kuweza kushinda tuzo hiyo ya goli bora kwa msimu huu ambao umeweza kukamilika. Ni nini ambacho aliweza kuzungumza na kocha Cisse? Basi Sakho aliweza kusema, akazungumza na mnukuu, anasema nimebahatika kuongea dakika chache na kocha wa timu ya taifa ya Senegal, akanipa ushauri katika maisha ya soka na binafsi. Ni mnyenyekevu na anajua kuisimamia timu, lakini siwezi kujua iwapo nitaitwa timu ya taifa kwa kombe lijalo la dunia. Sina uhakika, ila naomba niwemo kwenda kwenye michuano hiyo ili niweze kuitetea rangi ya taifa langu. Aliweza kuzungumza hivyo. Kabla hata ya hiyo tuzo, star huyo alikuwa anadaiwa kupata ofa mpya nje ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini yeye alifafanua kuwa kwake hilo haliwezi kukosekana, ila wakala wake ndiye kila kitu. Hapa anazungumza, anasema ni kawaida kupokea ofa au mawasiliano na timu, lakini namwacha wakala wangu alifanyie kazi kwa sababu Anaijua kazi yake, siwezi kuizungumzia sana. Aliweza kuzungumza hivyo Sakho. Ikumbukwe kwamba Sakho alisema kuwa tuzo imemuongezea thamani katika maisha ya soka na alistahili kutoa na imempa hamasa zaidi ya kuweza kupambana. Hapa anasema namnukuu, najivunia kwa sababu nastahili kuwa na tuzo hii na ni hamasa kubwa kuendelea na kazi ambayo nimekuwa nikiwaza kuwashinda wengine. Na wapongeza pia viongozi wa Simba, mashabiki na wachezaji ambao wamekuwa wakinithamini na kunitia moyo kila wakati. Aliweza kuzungumza hivyo nyota huyo, lakini mwisho akamalizia akasema, na washauri wachezaji wenzangu waendelee na kazi, kwani wote wanastahili tuzo hii, na washauri wapambane zaidi na watoe kila kitu. Mungu anaona kila kitu na kazi pekee ndiyo inaweza kulipa. Hata hivyo, Pape Ousmane Sakho aliweza pia kufunguka kuhusiana na maandalizi ya msimu ujao baada ya msimu uliopita timu yake kuweza kupoteza mataji matatu, ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na shirikisho na kombe la shirikisho. Anasema Simba ni timu kubwa ambayo huwa na wachezaji bora na natumaini tutashinda kila kitu msimu huu inshallah. Ninawaamini wachezaji na tunaweza kufanya hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kumalizia Pape Ousmane Sakho wakati tukizungumza naye moja kwa moja akiwa pale Misri kwenye maandalizi hayo kabla ya ligi kuweza kuanza. Basi nikujuze tu mtazamaji wa Zoomer Online TV ambaye umeweza kuweka komenti yako, basi na mimi niipitie kwa haraka haraka. Komenti ni nyingi, lakini endelea kutuma komenti yako, usijali, nitakuwa nazisoma kwenye story zetu zote ambazo zinaendelea kukujia kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Haya, huyu anaitwa Rose Michael anasema jamani, naisubiri kwa hamu tarehe 13 kwa hamu, amerudia kwa hamu, kwa hakika safari hii Yanga wataisoma kombe letu bwana. Haya, huyu anaitwa Menas Msembele anasema viongozi wakiongozwa na Mo mwenyewe, hongereni sana. Huyo mwanadada CEO ni kichwa sana, aendelee kuwa kwenye hiyo posti, hana mpinzani, keep it up. Haya, amemalizia hivyo Menasi. Huyu anaitwa Thomas Dunde anasema Ahmed, rudia hicho kisauti. Alafu akaweka emoji za dole gumba, alafu akasema mia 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 mia. Ni kile kisauti alisema tunaenda kwa mama. Haya. Andrew Gadi Mrinji anasema mlikuwa mnangoja tuanze kisha ndo mmalizie, mtapasuka. Akaandika hivyo akaachia hapo. Huyu anaitwa Lea Paulo anasema Mungu ibariki Simba. Asante Lea. Huyu anaitwa Daudi Masanilo anasema naipenda Simba toka tumboni mwa mama yangu. Mama yangu alikuwa mshabiki wa Simba. Haya, Daudi anarudia tena anasema Simba nguvu moja. Haha. Huyu anaitwa Mantano Mote anasema hata Emmanuel Okwi alianza hivi hivi kama Sakho, so uvumilivu uwepo. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Fred Kipembe anasema hii hatari, Simba ina handsome hadi wazee. Kweli nimeamini ukipenda mpira kweli hauzeeki, kama ilivyo Simba ni raha, basi na mimi ni handsome. Hata Zoomer Online TV nao ni mahandsome sisi oye. Haya, asante sana Fred Kipembe, wasalimia hapo ulipo. Asante pia nawe ni handsome pia. Haya, hii anaitwa Maulidi Sheni anasema inastahili heshima kubwa, saluti Mr. Baruani, Simba nguvu moja. Haya, huyu anaitwa Kidiga Trends 1 TV anasema tazama Harmonize. Haya, asante, umeweka na ya kwako hapo, basi tuendelea kuifuatilia pia. Huyu anaitwa Chesco Mwakipesile anasema kweli Muhuza. Haya, amemwambia Baruani Muhuza ambaye amesema Simba ni klabu iliyofanikisha klabu nyingine kuweza kuingia kwenye michuano ya Afrika. Haya, huyu anasema Shekhani Abdallah anasema mnahangaika kama vibwengo, Yanga baba lao. Haya, asante sana, nimesoma ujumbe wako kama vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anaitwa Amina Ali ameweka tu emoji za kucheka, alafu akaweka tena emoji za moto, yani anaonyesha moto moto. Haya, asante sana Amina. Huyu anaitwa Mwaina Kasanga anasema jamaa anajua kubana pua da. Haya. Ramadhani Dafi anasema pamoja sana, asante Ramadhani. Manuel Majingo anasema uko sawa Baruani. Haya, huyu anaitwa Yasini Musin anasema nafurahi sana kuwa miongoni mwa familia hii kwa sababu ninyi mko tofauti na wengine kwa kuwa taarifa zenu zimesheheni ukweli mtupu. Karibu sana Yasini, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Tunakushukuru sana, wasalimie hapo ulipo. Huyu anaitwa Liz Tadei anasema oyo. Haya. Aha, Rajabu John anasema hongera Muhuza, tuwe tunasema hata kama inauma jamani. Haya. Nurdini Hussein anasema hii kesho, hiyo kesho ndo mtasikia hesabu za uongo za majukwaani ili kufurahisha wanachama na mashabiki. Hawakutangaza waliposaini mkataba, hawakutangaza waliposaini mkataba. Aha, watangaze baada ya Kujua mkataba wa Yanga, sikilizeni vituko hiyo kesho. Haya, ameandika hivyo. Asante Nurdini. Huyu anaitwa Peter Mwacha anasema we mshamba usiyejielewa, kumbuka siku wanasaini mkataba walituambia kuwa watatangaza Agasti 1, na kushauri muwe mnasikiliza vyombo vya habari. Muwe mnasikiliza vyombo vya habari, acheni makasiriko. Mtu aliyezoea kusema uongo muda wote, utakuwa unamfikiria mwenzio naye anasema uongo kama wewe. Yanga mmezoea ngonjera na yule pimbi wenu. Haya, ameandika hivyo Peter Mwacha. Godfrey Kapela anasema kwani wao walo saini Yanga unanufaika na nini kwenye huo mkataba? Haya, Nurdini anasema hilo swali la kitoto sana. Haya, naona wanajibizana hapa. Sadi anasema Yanga kwa mwenye fikra kufikiri vizuri watabaini kuwa udhamini wao ni wa mchongo. Abbas Tarimba hahaha. Kafanya tu siasa, watakacho lipana sicho kabisa walichokubaliana. Haya, wameweza kuzungumza hivyo, wanajibizana bado naona. Aha, wanajibizana kwenye comment hapa. Haya, asanteni bwana. Huyu anaitwa Hussein Ramadhani anasema Sakho abaki Simba asiuzwe. Haya, Shabani Mzala anasema wewe ni mkweli ufichi. Haya, asante, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Adam Juma anasema mnyama Simba hongera, msisahau kuja holiday Zanzibar. Asante sana, nadhani na Zoomer Online TV tutakuwa pale Zanzibar pia endapo Simba watakuja holiday huko. Huyu anaitwa Mshama Ahmed anasema sawa. Haya, Mshama. Huyu anaitwa Mwita John anasema big up mzee, umeongea vizuri. Haya, asante. Shija Masunga anasema woyo woyo. Haya, Ayubu Gwaruda anasema Simba klabu kubwa Afrika, anayebisha na aseme. Haya, Rehema anasema tunakuelewa sana. Haya, asante sana Rehema. Ayubu Gwaruda anasema Simba raha. Rehema pia anarudia tena anasema Simba nguvu moja. Ayubu anasema I love you Simba. Hamidu Omari anasema Simba oye nguvu moja. Haya, Hamidu tena anasema Simba oye nguvu moja. Asante sana, umerudia. Huyu anaitwa Ali Bwila anasema chama kubwa Simba, Simba Sports Club nguvu moja. Asante sana Ali. Huyu anaitwa RKJM, semaji la Kafu, na kubali pointi zako kama kawaida yako, ndo raha ya kuwa na semaji lenye elimu ya PhD. Ha, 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 ha. Umemalizia hivyo. Haya, umeandika tena ha, ha, ha. We Hamed umeupiga mwingi eti tunakwenda kwa mama. Haya. Rafael Rafa anasema haha, nimefurahi sana kusikia hivyo, penda sana Simba yangu. Haya, Omari Nasoro JR anasema Chuya natokea Amani. Haya, anaitwa Chuya natokea Amani, lakini jamani Kagere aagwe kwa heshima, kaifanyia Simba mengi tu. Haya, asante. MMS Daniel Chimuntu Sumbawanga anasema tutaona huo udhamini kama sio wa makaratasi. Haya, nashukuru. Huyu anaitwa tena Ben Joseph Msengezi anasema Kigoma Simba hawana jambo dogo hata kidogo. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Oliver Said Shindo anasema Simba mjitahidi sana, Manzoki atue Msimbazi. Aha. Nestori Samba Sakambona anasema Sakho asiuzwe. Sudi Muhamed anasema unazunguka. Haya. Salehe Mayunga anasema aondolewe kwanza, ni mganga huyo. Nani huyo? Aha, anazungumzia Isha Mugalu, Kagere pamoja na Lwanga, sijajua ni yupi sasa anasema. Haya, Bwana Mkika anasema Manzoki ni kweli anakuja Simba, nitakujuza taarifa hiyo, usijali, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Eliakimu Emili anasema Onyango naye aondoke. Haya. Eliakimu anasema Boko aondoke kama Kagere ameondoka wakati alikuwa bado mzuri. Haya. Huyu anaitwa Frank Mcharo anasema waongo. Haya. Muhamedi Gulamali anasema naomba kwa viongozi na Mo watafute wachezaji upande wa beki na kama ikiwezekana Onyango waondolewe, wamuondoe sababu umri na uchezaji wake hairidhishi, ni mzito. Haya, Charles Kuyeko, hakuna kinachowaumiza mashabiki wa Simba kama kumkosa Manzoki. Haya, Daudi Msanilo anasema mimi naomba Boko abaki. Haya, Charles Nelson, tunamtaka Manzoki kwa gharama zozote ili aje atusaidie kupata ushindi. Dr. Alan, hili la Manzoki uongozi muwe serious, how can fail to buy him? Haya, Boko ameisha jamani, Dr. Allen anamalizia hivyo. Mwalami Mlanzi, tulikuwa na enzi za kina Mogela, Gaga, Methodi na nyota wengi tu walipita hapo Lunyasi kwa enzi zao. Vipi, mbona kama mnamuonea aibu John Boko? Haya, ameandika hivyo alafu akamalizia, mi naona heri Boko awe njia moja na Kagere, Lwaga pamoja na Mugalu. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuhitimisha, na hiyo ndio komenti yetu ya mwisho. Nakushukuru sana ambaye umetuma komenti yako, nikushukuru ambaye umesubscribe na kuichagua Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie tu wakati mwema, endelea kutuma komenti yako na mimi nitakuwa nazisoma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV.